Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Kwa majina, mimi ni Philistines Mkaluma wa Toni Tole, na kwa neema ya Mungu, kwa neema ya Mungu tu mimi ni Leirda hapa Mnangeni. Tuombe. Mungu wetu, tunapenda kukushukuru na kuinua jina lako asubuhi ya leo kwa vile Bwana umetuwezesha kufika katika nyumba yako. Sasa Bwana Mungu wetu, umetulinda usiku kucha na tena asubuhi ya leo umetuamsha hata kuweza kufika mahali kwako, nyumbani kwako Bwana. Twalishukuru na kuinua jina lako. Hatujafanya mema yote Bwana, tumekosa kwa maneno, mawazo na hata mafikira yetu Bwana. Tunakuja mbele zako tusamehe. Na Bwana, kupitia kwa neno hili Bwana, tunataka kukuona na tutakushukuru jina lako wakati umeendelea kutusikia. Kwa Kristo tunaomba tukiamini. Fungua nami kitabu cha Yohana mlango wa 5 kuanzia fungu la kwanza mpaka la 9. Yohana mlango wa 5 kuanzia fungu la kwanza hadi la 9. Nitaanza kusoma. Nitaanza kuanzia fungu la pili. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopoza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akaponywa ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka tuzungumzie juu ya kiwete huyu ambaye alikuwa hawezi kwa miaka 38. Nataka kitu cha kwanza tuangalie neno imani. Naweza kuzungumza mambo matatu ambayo nazingatia sana, ni kuwa na imani, kuchukua hatua na kufanya uamuzi. Nataka kuuliza, imani ni nini? Katika kitabu cha Waibrania mlango wa kwanza tunaona ya kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa mfano, Ibrahimu alikuwa hajapata watoto kwa muda mrefu, lakini kwa imani alikuja mpata Isaka. Yusufu aliteswa na ndugu zake hata akafungwa akawekwa kwa shimo, lakini baadaye alikuwa na imani na akaja kuwa tajiri baadaye. Sasa kwa nini wakati mwingine hatuamini ile imani tuko nayo? Tunaona huyu bwana alikaa kwa kisima kwa miaka 38. Ni kwa sababu wakati mwingine mila na desturi zetu zinatufunga, ndio maana hatuwezi kuwa na imani kamili. Kwa mfano, huyu kiwete alipokuwa katika ile miaka 38, yeye alikuwa na desturi yao, ni mila yao kwamba lazima wapitie kwa birika ndipo apate kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupitia kwa birika waliona kwamba hawatapona, na ndio maana amekaa ile miaka 38 pale kwa birika akingojea Bwana atibuliwe. Ingine tunaona kwamba ni visababu. Wakati unapata uponyaji ama unataka kupata uponyaji, unaanza vikwazo. Unaona huyu bwana, wakati Bwana alimuuliza, je, wataka kuwa mzima? Maana Yesu alipokuja pale akamkuta, alijua amekaa kwa muda mrefu na akamhurumia, ataka kumsaidia kwamba atoke kwa kisima, maana hana mtu wa kumsaidia. Yeye kule kutegemea kwake alikuwa anategemea apate mtu aje amsogeze kwa birika na apate kupona. Lakini bahati mbaya alipoletwa na lile godoro na watu wakao, alikuja akaachwa pale. Hakujua kwamba Mungu siku moja atamtembelea na aweze kumjua. Nasi tunapotegemea mwanadamu hakuna siku tutafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku tutafaulu. Wakati mwingine tunatafuta kazi, lakini tunangojea tusogezwe mbele, tupate mtu wa kutusukuma. Lakini huyu Yesu wetu Ni Yesu ambaye atatusukuma kwa kila jambo. Ndio maana sasa Yesu alipokuwa katika harakati zake, alipopita pale alimkuta amelala kwa godoro hiyo miaka 38. Akamuuliza, kwa nini umekaa hapa kwa miaka hii yote? Je, wataka kupona? Yeye alianza visababu. Alianza kumzungusha Yesu. Alianza kumzungusha Yesu kama dawa ya mbu. Anamuuliza, mimi Bwana sina mtu wa kunisongeza kwa birika. Kila ninapotaka kutoka mtu mwingine ananipitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa Yesu akamwambia, wataka kupona? Wataka kupona? Bado hataki kukubali. Kitu cha kwanza alianza kutoa vitabu vingi tu, lakini baadaye akakubali. Na alipokubali, nafikiri pengine aliona kwamba hapa sasa nimepata msaidizi, maana ananiambia kwamba mimi nataka kupona. Basi alifanya uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya nini? Uamuzi. Kwa sababu amekaa pale 38 years, miaka 38. Akafanya uamuzi, heri nikubali nifanye nini? Nipone. Na alipoambiwa akasema, je, wataka kupona? Akaambiwa simama uende. Simama uende. Na aliposimama alishangaa. Kwa sababu tunaona hiyo 38 years alikuwa very weak, hawezi kutoka kwa birika. Na 38 years hizo kwa siku moja tu alipoambiwa simama, alisimama na akapona na akawa mzima. Next step aliambiwa nini? Aliambiwa achukue hatua ya kutoa godoro na kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, si uponyaji huwa ajabu wa siku moja? Baada ya kukaa kwa miaka 38 amepata shida, lakini siku moja Yesu amekuja na kupona. Katika maisha yetu ya kila siku, life experience yetu, tuko na kiwe, tuko na uwete ndani ya moyo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo mambo yanatufunga na Amerika liko hapa hapa ambaye ni Yesu, na hatutaki kulitumia. Kwa mfano kwa vijana wetu, wamefungwa na ulevi, wamefungwa na mihadarati, wamefungwa na mambo mengi tu, wengine hata hawana kazi. Lakini sasa ile mila inawafunga. Kwa mfano kijana anaweza kuwa anakunywa pombe sana, au baba yake. Unamuuliza, kwa nini mzee unakunywa pombe? Unajua hapa kwetu mila yetu sisi, nyanya alikunywa, baba alikunywa, hata mimi naendelea hivyo hivyo. Mungu anataka kubariki kwa njia nyingine, lakini unashindwa, hutaki kwenda kwa birika. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba zetu wakati mwingine tunaona ndoa zinaharibika. Unasema hai, ukoo wetu sisi wanawake hawakai kwa nyumba, ni mila yetu, wanaolewa na kwenda, wanaolewa na kwenda. Maana hawa walikuwa kwamba mpaka wapitie kwa birika ndio wapone, maji yatibuliwe ndio wapone. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufananisha mila hii na ile birika, ni lazima sisi tutoke katika mila hii. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unakuta nyumbani kumeharibika na hakuna mtu wa kutusaidia, lakini huyu Yesu ni msaidizi. Maana anasema anayemtegemea mwanadamu ni kama fukara nyikani, atalaaniwa. Hiyo ni inatoka katika kitabu cha Yeremia 17 kwamba unapomtegemea mwanadamu hakuna siku utaenda mbali. Huyu bwana alimtegemea mwanadamu amtie kwa kisima for long, lakini hakupata msaada wowote. Lakini Yesu alikuja na msaada wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Je, katika nyumba yako msikilizaji wangu unayenisikiliza siku ya leo, ni shida gani kwa nyumba yako inakutatiza? Ni shida gani ambayo inakutatiza? Ni shida gani ambayo inakutatiza? Nataka nikwambie asubuhi ya leo, Yesu wetu ni chemichemi iliyo hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ni chemichemi iliyo hai. Kwa vijana wetu ni chemichemi iliyo hai. Kwa wale ambao hawana vibarua ni chemichemi iliyo hai. Kwa wale ambao hawajapata kazi, ambao hawajaandikwa, hawajasoma, hawana school fees, chemichemi ni Yesu. Maana Yesu ana kila kitu, ana kila jambo. Hakuna siku utalalamika ukiwa kwa Yesu. Maana Yesu anakuambia katika kitabu cha Yeremia 17, amelaaniwa anayemtegemea mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni amemwacha Mungu chemichemi iliyo hai. Maana moyo wako kila siku una shida, kila siku unalalamika, unakuwa kama fukara nyikani, unalialia. Hata ukitegemea mganga anakudanganya. Pengine huyu 38 years alikuwa anategemea pengine apelekwe kwa waganga, lakini alishindwa. Lakini Mungu wa rehema alikuja na akamuonekania. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakati huu ni wakati mgumu, tunafaa tumtafute Mungu. Watoto wadogo, wakina mama, hata wazee wetu, lazima tumtafute Mungu kwa udi na uvumba. Magonjwa yameingia sio na maana, tunasumbuliwa na korona hapa, imetutatiza, imetutia wasiwasi, lakini Yesu anaweza. Sababu anasema hakuna lililo gumu kwa mwanadamu ambalo hawezi kutenda. Mungu atatenda kwa wakati wake. Wewe tu umkaribishe na umwite na atakuitika. Na zaidi ya yote, kuwa rafiki yake, mfanye rafiki yako. Katika Zaburi ya 37 anakuambia, nipe haja za moyo wako na unitegemee, nami nitakutendea. Lakini sisi tunasahau, tunaenda kwa wengine, tunategemea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unategemea Godfather akutafutie pesa, unategemea Godfather akutafutie kazi, unategemea Godfather akusukume mbele upate kibarua. Hapana, kazi ziko kwa wale wanaomjua Mungu. Maisha yako mazuri kwa wale wanaomjua Mungu. Kwa hivyo kitu nitasema ni kwamba siku ya leo tuwe na wakati wa kujenga imani yetu. Tuwe na wakati wa kujenga imani yetu kupitia maombi, kupitia kumtolea Mungu fungu la kumi, kupitia kutoa sadaka na hata kutoa katika huduma yake. Hiyo ni kuwa mahusiano na Mungu wetu. Na wakati mwingine tukeshe tukiomba bila kusahau, bila kuchoka. Wakati wote mwite Mungu, anakusaidia. Huyu kiwete kama angekuwa ashajua mbeleni na akamwita Mungu, hakika angetoka mapema, hangekaa 38 good years. Lakini kwa sababu hajui, alijua kwamba atakuwa tayari. Tuombe. Mungu, tunakushukuru, tunainua jina lako. Tunasema ni asante Bwana kwa neno hili mfalme. Tazama Bwana, neno lako hili Bwana likawe mbegu kwa watu wako wanaolisikiliza. Bwana wa rehema, watangulie Bwana, wakaweze kuwa na uwezo wa kuweza kukuita na kuwa na imani na hata kufanya maamuzi Jehova. Maana wewe ndio chemichemi ya kweli Jehova. Wasaidie Bwana waweze, mahali hawawezi Bwana wasaidie. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kukushukuru.